Nadhani ninyi mtakuwa mmekuja hapa kwa ajili ya kazi, si ndio? Kama mnavyoliona hili jengo, nyinyi mtakuwa ni walinzi wa eneo hili. Ila chochote mtakachokiona au mtakachokisikia kikitokea humu ndani, msijihusishe nacho. Nyie kazi yenu ni kulinda usalama wa eneo hili kwa chochote kinachoingia. Chochote mtakachokiona humu ndani msijishughulishe nacho. Nyie kazi yenu ni kulinda tu. Na iwapo kama mtafanya kazi yenu vizuri, kwa namna ninavyowaona, mnaonekana mnaweza mkawa watendaji wazuri, kutakuwa na bonus. Na kila siku mimi nitakupeni shilingi 20,000. Kesho yake tena shilingi 20,000. Zinakuwa shilingi ngapi? 40,000. Na bonus itakuwa inaendelea vivyo hivyo mtakapokuwa mnafanya kazi. Lakini endapo mtafanya tofauti na maelekezo yangu, kitakachowakuta msije kunilaumu.
Basi mzee, sisi tumekuelewa. Tunaahidi tutafanya kazi yako kwa 100%. Sisi ni walinzi wazuri tu. Maisha ya nyumbani kwetu kule ni magumu sana. Kwa hiyo kupata kazi kama hii ni jambo la kumshukuru Mungu. Eh bwana. Au unasemaje ndugu yangu? Sasa mzee, wacha sisi tuanze kazi.
Karibuni sana. Zungukieni maeneo yote kama mnavyoiona eneo lilivyo. Mpo huru. Lakini siri za humu ndani msizitoe nje. Hata unapokuwa umemaliza kazi umeshatoka nje. Sawa sawa? Mwe watiifu kwenye hilo.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Sasa ndugu yangu, mjengo kama unavyouona hapa, cha msingi ni kufanya kazi 100%, hatoki mtu kwa Mkapa. Yaani akijengesha mtu kuingia katika ile jumba bila ruhusa mwenye nyumba, tuna kill them. Sasa hapo utaratibu wa kazi inabidi tupangiane mapema. Unajua sina muda tena kupoteza, no time to waste.
Hapa cha kufanya, weka baselo mbele, mimi na kabaselo nyuma.
Ha?
Eh.
Mimi nikae mbele.
Eh.
Ah. Basi sawa, haina shida. Kazi ianze. Kazi kazi, au si?
Wewe mwanangu.
Umenishtua bwana. Wewe ulikuwa huko nyuma? Aya. Umekosa vizuri. She, mimi nimelala, nimetulia zangu hapa. Nasikia ngong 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 ngong. Naenda kufungua mlango, kipyuda. Wa mshikaji Rastamani, sijui yule South Africa na kipyuda unaambiwa wameingia ndani. Action ya kwanza wanaanza kuzungurushana. Ah, mimi nifanye nini? Nimeamua sijishughulishe na vitu vinavyoendelea. Nimefungua tangu geti na waangalia wameenda ndani kushenyentana huko. Nakwambia huko hatari huko. Huko hatari huko shehe wangu. Mimi nahisi huyu mzee humu ndani madada poa ndo anashenyentana.
Mama, mama, nisaidie.
Umesikia? Huyu jamaa anapoa utamu hadi anapiga kelele kudadeki. Vitu vimemnogea. Hicho inaitwa kiuno cha UTI cha kuchimbua chimbua hicho. Dadeki. Kapige chabo. Hadi kalala humu ndani. Ah, kuna wanaume wengine hawezi kujishikilia haki ya Mungu. Kumbe kwa siku moja tunabaki humu ndani. Eh? Ah, ni kazi yangu kulinda bwana. Unajua wenyewe wakishenyentana. Unajua wenyewe. Geti nalo.
Wewe baba nisikilize nikwambie. Kama vitu unavyoongea mimi na uhakika, bora usiniambie.
Sasa mimi nimekuongopea nini wewe ndugu yangu?
Wewe umeniambia kwamba kile kipyuda sawa nimekiona. Kipyuda kweli. Mtoto mweupe mtoto. Ila huyo rasta unaniambia yuko wapi?
Mimi najiuliza huyu. Kwa sababu kipindi anaingia ndani walikuwa wawili. Eh? Rastamani na kile kipyuda. Lakini katoka kile kipyuda tu Rastamani kabaki ndani. Sasa sijui kanogewa na show au vipi. Lakini nimechungulia huko nyuma sijaona mtu. Itakuwa yule kapigwa show hadi karuka ukuta. Walai tena. Mimi kanogewa hadi karuka ukuta. Unajua kuna wengine mradi kupanda.
Nisikilize wewe. Ni wewe nishakugundua. Kwa sababu mimi natoka kule na kuja hapa kwanza nimekukuta umelala cha kwanza. Wewe ulikuwa unaona mawili mawili. Hamna cha rasta, hamna cha nini. Yule kaingia peke yake na akatoka peke yake. Wewe hapa mimi nimekukuta wewe umelala ndugu yangu. Wewe ulikuwa kwenye usingizi, ulikuwa unaota labda yule kaingia na rasta sijui hakuna chochote.
Ah. Inawezekana lakini
Kwa hiyo nimekuita hapa ili nikwambia. Unajua vijana kama sisi sasa hivi mtaani tushachoka watoto 2000 nini. Sisi tunataka tu kama nini mishangazi. Mishangazi najua kulea. Eh? Kwa hiyo nisiwe na maongezi mengi, mimi nakuhitaji.
Unaniweza kweli?
Sio kukuweza tu vovote, yani sasa kuweza na kubeba mgongoni, eh? Hamna kinachoshindikana. Mimi mpaka nimekufuata na kwambia ujue mimi nakuweza mpaka nikakwambia hivyo.
Oh. Haya poa, nimekuelewa. Kama umenikubali basi nipe mkono.
Ah, mkono.
Hivi wewe kwa nini unapenda kuingilia mambo yangu?
Kwa hili Naomba uniachie tu. Ila kama unaniweza, jaribu tuone.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Halo? Wewe? Wewe?
Sasa hizi mzee.
Wewe ni mlinzi wa aina gani? Mchana wa jua hili umelala na geti liko wazi. Unategemea nini?
Jana nilitumiwa message ya msiba wa marehemu bibi yangu ko ilinihuzunisha sana kwa kanikuta hapa nasinzia mwisho yake na hapa nilikuwa nawaza sijalala mzee.
Wewe unawaza kuja kulala lindoni? Wewe unajua ni kwa nini nilikuweka ulinde mali zilizoko humu? Mwenzio yuko wapi?
Ameenda chooni.
Kirungu chako kiko wapi?
Hichi hapa. Kirungu hichi hapa.
Nilikuwa nimeahidi kukupeni ofa. Lakini kwa kitendo nilichokiona kwa mchana kama huu umelala lindoni. Sina simile kwenye hilo. Shika kirungu chako. Ngoja nikamwangalie huyo mwenzie na kama atakuwa amesinzia kama ulivyolala wewe.
Yaani mpaka mtu unataka kumwamsha na pressure umuue kisa geti lako kulilinda hili. Eh? Yaani kulinda hili jumba tu ndio imekubasi sisi maskini tunanyanyasika kweli kweli yani. Ah. Ina wazee wengine kama wanga vile. Midevu kama msumari wa bati. Yanga nkalinde hapo getini kwake. I say. Unajua kuna wazee wengine wamechanganyikiwa eh? Eh? Mimi nimesinzia tu hapa mchana, kiroho kina mpita pita. Usiniongeze bwana na bonansi wewe. Wewe nyumba nini bwana? Nyumba gofu hili. Ah. Mizee mingine bwana. Sasa nataka nimuoneshe umafia. Akitoka na kula kija hapa namtandika virungu vya kichwa. Kuanzia leo mimi naye kazi basi. Lakini huko tunakula vizuri huko. Basi bwana mzee, wewe endelee kunisema lakini wewe ukiondoka tunaendelea kupiga usingizi. Sasa hivi nalala hapa getini. Ukigusa geti tu nimeshtuka.
Mbona uko hivyo vipi? Kwa hiyo umeacha kufanya shughuli zako kule, ukaamua uje huku kunichungulia, si ndio? Una akili kweli wewe? Ah, toka.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni
Kijana, huu ndio ule muda ambao tulikubaliana uende ukafanye ile kazi yako.
Lakini mzee, uliniambia ni mara moja. Sasa mbona kila mwaka najirudia hii hali?
Lakini si ulikubali kuingia kwenye mkataba?
jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha.
Hii hali haitaisha ni mpaka mizimu itakapokuwa imekubali.
Sasa mzee, hii kazi mwisho wake ni lini?
Haitaisha mpaka mizimu itakapokuwa imeridhika. Nadhani umenielewa. Nenda kafanye kazi yako.
Jasiri wa maisha, jasiri, mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Wewe nani tena saa hizi?
Mtu. Kwa hiyo ndo tabia yako, si ndio?
Sasa tabia yangu tabia gani tena?
Yaani tumesota wote uko nyuma, sasa hivi umezipata, umenikimbia.
Lakini hayo mambo kuja kuongea huko, tutakuja kuongea, wewe nenda, tutakuja kuongea.
Ungetaka kuongea ungenifuata huko na wala usingenikimbia. Na nasikia sasa hivi kibenteni unalelewa. Sasa leo naingia humo humo ndani nikimkuta mwanamke ama zake ama zangu.
Sasa usiende huko. Wewe.
Tamaa ya moyo ndio iliyokuponza na mwisho wake ni kifo. Ili kujitoa katika haya maagano, inapaswa umuue mzimu.
Ah. Kumuua mzimu itakuwa ni uongo mama. Kwani tusimuue yule mzee mwenyewe?
Kama umeshindwa kumuua mtoto, utawezaje kumuua baba? Ila kuna sharti moja
Ah, ni sharti gani hilo mama? Niambie tu, mimi nipo tayari kwa sharti lolote lile.
ya kupaswa utembee na mama yako, na baada ya kutembea na mama yako mzazi, ya kupaswa ukawatangazie watu 7. Hapo ndipo utakuwa maagano hayo umeyamaliza.
Jasiri wa maisha, jasiri, mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Kwa hiyo wewe ndo unajifanya mwanamke shababi, si ndio? Unakaa kazi kuchukua wanaume za watu. Kutafuta wanaume zako? Kazi tu kufuata wanaume za watu. Sasa nikwambiaje? Mimi yule nampenda, simuachi na hatutoachana. Tafuta mwanaume wako, usikae unakaa unatafuta tu wanaume za watu. Muone kwanza. Geuka huku tuangalizane. Wewe si unajifanya shababi, eh? Malaya tu, geuka. Unajifanya kupandisha shetani, wewe pandisha, lakini siogopi. Na nakupa honyo. Kuanzia leo hii, achana na bwanangu. Nampenda, mwache. Achana na bwanangu. Malaya.
Nifanye nini ili niweze kumzidi nguvu?
Kuhusu kumzidi nguvu, hilo haliwezekani.
Kwa nini haliwezekani?
Udhaifu wake ni mmoja tu.
Udhaifu upi huo?
Udhaifu wake ni mapenzi tu.
Ni mapenzi?
Hivi mzee wangu wewe, yaani nilikuwa nakuheshimu sana, kumbe una lolote, mtu mzima ovyo. Yaani na tabia yako eti una bila ufanye kazi zingine unaendekeza uchawi, si ndio?
Naona umeingia kwenye kina cha maji marefu usiojua uzito wake. Sasa nakuhakikishia, Hakikisha na kutembeza kama dume la nyani. Utembee ukiwa umebongoza na ukaishi porini ukila matunda, na ukifa uwe mbolea ya mimea.
Unajua unanichekesha. Kama umeweza kwa hao, sio kwangu. Na nasikia tu za chini chini umemweka bwana wangu ndani kama vile kisukule chako. Sasa nakuonya, iwe mwanzo na mwisho. Kuanzia muda huu naomba ukamtoe. Bila hivyo nitakachokufanya wewe mzee, wewe hutoamini katika maisha yako.
Umechelewa.
Na mtu mzima ovyo, bila utafute kazi za kufanya, kazi ya uchawi tu. Tena nakwambia ufanye haraka ukamtoe bwana wangu kule. Muone kwanza. Wewe unajifanya jeuri eh? Unajifanya unakaa mdomo sana, si ndio? Unajifanya unajiamini. Sasa ngoja leo nikukomeshe wewe. Na hautaongea katika maisha yako yote mpaka tuamue sisi, ndio utarudi tena kuongea.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri.
Nikusaidie nini mtoto?
Hivi wewe hauna adabu eh? Umemwona mkubwa ausalimii? Hebu nisalimie kwanza.
Unavuta bangi eh? Yaani wewe mkubwa kunizidi mimi. Njoo mtoto mzuri, njoo. Njoo nikukumule mwenzio. Sasa mdogo wangu, subiri nikufundishe adabu, kwa sababu mimi mwenzio nafanya kazi hata sijui kazi yenye kitaalamu inaitwaje, sijui gatekeeper, sijui nini. Subiri nikupige kitu kinachoitwa knuckles. Kama kwenu hujafundishwa, unapoenda uone wakubwa uwaheshimu. Yaani mimi nikuone wewe mkubwa, we bwege kweli we, sijafanya ujinga huo na sitofanya. Subiri nikufundishe adabu mjinga we. Na kupiga knuckles.
Wanaume walikuwa na shepu wote wangepeleka selo, lakini wanajaza dunia.
Ah, kumbe mtoto mshenzi, nimekupiga konzi, nimekukosa, unajifanya unaita michezo yako ya ajabu ajabu. Mtaani huko mnacheza michezo ya ajabu ndio unajidai umedundi hapo. Sasa subiri nikukandike mteke. Mshenzi mmoja we.
Kijana, ujue kila hatua unayopiga ya miguu yako ni hatari kwako. Unalijua hilo?
Mzee wangu, mimi naomba unisaidie mzee wangu. Niachie na mambo ya agano kwa sababu yani mzee mimi nafikia stage mpaka naua. Sijawahi kufikiria katika maisha yangu kama itafika siku mimi mzee nitaua. Naishi maisha ambayo yani kama mkimbizi mzee wangu, nyumbani sikai, yani naonekana kama chizi. Nisaidie mzee wangu kwa njia yoyote ile basi inawezekana mimi niachane naye mambo kwa sababu mzee wangu naonekana chizi na vurugwa. Ili agano mimi nitoke mzee wangu, na nisaidiaje?
Sina msaada kwenye hilo. Ili utoke kwenye hili agano ambalo tayari ulishaingia, ni lazima ufe. Sawa sawa? Sina nyongeza kwa hilo.
Kula chako auli tena hapa mpaka kesho. We mwanaume ukuwe na mikazo. Sema sikufichi ndugu yangu, we umeumbika, ungekuwa demu nishakushenyenta.
Mume wangu, unajua sasa hivi sikuelewi. Mimi nashangaa. Hela zipo ndani lakini hutaki nitumie hata shilingi 100. Na isitoshe unakataa tusiende kununua hata kiwanja tujenge nyumba. Alafu juzi nilikuona umevaa shati lina damu. Unajua sikuelewa sasa hivi.
Wewe ndani hauli?
Nakula.
Hauvai ukapendeza.
Navaa.
Sasa vingine ni bora uachane navyo. Na ukiendelea kunichunguza, utachukua nguo zako uende kwenu.
Lakini mume wangu
Hakuna cha lakini, nimemaliza.
Jasiri wa maisha, jasiri, mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Yaani shoga yangu, huwezi amini. Nalala na mwanaume ndani na ana hela ko, lakini hataki nitumie hata shilingi 100. Yaani hata simuelewi. Yaani wewe niache tu.
Shoga yangu, mbona akili huna? Yaani umepoa. He! Hela zipo ndani. Unalaje na njaa kwa mfano? Yaani hapo hizo unazosema ni nyingi, unapata kiwanja chako, mtoto wa kike unamiliki hati, unamiliki mjengo na mwanaume hajui. Hizo unasema mzitumii. Yaani fanya kama ndio unaona, ndio unachukua leo kiasi chako ndio kununua kiwanja, unanunua kiasi chako au hata kiasi unanunua nyumba moja kwa moja. Au mjini umekuja juzi wewe.
Ila isitoshe shoga yangu, mimi namuogopa mume wangu, alafu sisi mimi nampenda na ndio maana namheshimu hata neno analoongea.
Shoga yangu, karne hii usahuu. Haya, akaenda kutumia na hizo huko, utajuaje?
Hilo nalo neno.
He, changamkia fursa dada. Yaani ukipoa nyumba ndogo inaenda kuzitumia.
Haya sawa, nitaitendea kazi ndugu wangu. Sasa nini?
Sio utaifanyia kazi. Yaani unavotoa mguu hapa, kajifikirie. Ikiwezekana unashusha mjengo wako kabisa, unanunua mjengo wako, mtoto kike unamiliki hati na mjengo unao. Unaondoka atakutafutia hapa na kujua. Haya, tuongozane hapo, tuenda kuachana hapo mbele.
Haya poa.
Maana nataka nikanunue udambu udambu wa mchana kidogo ya kuku tena.
Ukifungulia nikusaidie nini mdogo wangu? Kitoto, oh, kwenu hamna wakubwa. Sijui uniamkii. Nikakiita mpaka ndani. Kuweka ndani ndo kama kawaida yangu ninavyomweka mkonzi, yayu. Ndo ninavyopiga shuti, yayu. Kime sasa vipi yani?
Yaani ndugu yangu wewe, kwa hiyo umekosa stori zote za kuniongopea mpaka umepiga stori hizo. Yaani mtoto mdogo ninavyokujua unavyopiga watoto wa mtaani kwenu kote wanakuita Faza Makonzi. Faza Makonzi. Yaani mtoto hataki sambusa kilengesha unakula pale unampiga konzi. Alafu leo hii mtoto aje ndani usimbutue. Sema tu bwana wewe huko ushakinukisha mtaani kwenu. Habari za kuniongopea ongopea mimi wapi na wapi mzee. Alafu mambo ya ndani wewe yakuhusu. Yaani mtoto aje kumfungulia geti ubishane na mtoto. Wewe chenga kidogo.
Sawa sawa.
Yaani mimi katika mental socialization and organization policy wewe nakutoa.
Kwa sasa mimi chagama yani muongo.
Sio chagama tu. Wewe tegemezi.
Yoyote atakayepinga amri yangu lazima nimpeleke kikundu juu. Sawa sawa? Nadhani mmenielewa. Sawa sawa?
Nilikwambia nimeona kitoto ukanibishia. Haya na huyu bwana maungaunga na
Bwana huyu jamaa ndo bwana jamaa kunesa yule. Ndio siku alipita na yule mdada akatuangalia sisi kama hivi, kama mazombi vile. Huyu atakuwa kageuza msukule.
Sasa siku alikuwa anaigiza ila leo kimemlamba.
Sikia ndugu yangu.
Bana mimi hapa mimi nataka niondoke nyumbani tu.
Mimi kazi naacha, nenda kuchukua vitu vyangu naondoka.
Mimi hapa nyumbani tu. Sasa ni ngapi huyu? Huyu ndo kanishauri tuje tufanye kazi huku, kaniambia hii kazi nzuri, sijui kuna malipo. Mimi nakuja vitu tunavyoviona kama hivi, mimi hivi vitu mimi sijavizoea. Mimi hapa mimi leo hapa. Mimi hapa mimi nataka mimi tu niondoke nyumbani. Yaani hapa nifanye kila mimi leo mimi nyumbani tu. Yaani mimi siwezi nika mangu mtu anakuja zile anafanya fanya hapa mimi naondoka. Mimi siwezi.
Bampenzi.
Mpenzi wapi wakati sasa hivi wewe haunipendi rafiki yangu, tofauti na mwanzo. Angalia jinsi nilivyo, nini mchafu mchafu, lakini mwanzo ilikuwa ipiti day, leo umeingia hapa unanizingatia, lakini sasa hivi mazingatio sifuri kabisa.
Bampenzi, hakuna mwingine wa kulikava nafasi yako. Yaani wewe ni wewe, utabaki kuwa namba moja. Sasa sikia, nikuletea mchongo. Kuna rafiki yangu hivi mjinga mjinga, sijui katoka Mbwinde yule. Analibwana lake na meki kama milioni 30 ndani. Itwa na njaa, sijui muda mwingine awali wakati wanaziangalia tu.
Sasa kama wana matumizi nazo, sisi tunajua kutumia, si ndio tupo hapo?
Ndio maana nimekufuata. Yule bibie kaja kuniomba ushauri na mimi nimekufuata. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tumpige kibomu zile tuzitumie sisi, wao matumizi nazo hawana, kama na njaa kati pesa anazo ndani.
Sasa wewe unanifuata ya nini kwenye michongo ya hela rafiki yangu? Hapo so mimi nimejua umekuja ndio unavyosema hivyo, tayari una mbegi wa hela labda umeuhifadhi sehemu, tuondoke zetu South Africa. Wewe mpaka unifuate uje kuomba ushauri kwenye hela, ushauri kwenye hela rafiki yangu. Sasa sikiliza mamkali. Hapa hakuna muda wa kupoteza. Uwe moja kwa moja uwae kabisa, nenda huyo kamshawishi, tutumie hela hizo mamkali. Yaani mwanamke rafiki yangu kwenye hela zile anataka kuja kuomba ushauri. Ushauri wa nini? Wewe chukua mihela tuje tutumie watu. Mimi mamkali ndo napomkubali hapa.
Maimuna.
Maimuna, naomba uwe makini sana kwa sababu ndugu yako anakufuatilia sana. Hivyo elewa, sintapenda muharibu kazi yangu. Sawa sawa. Kingine, najua wewe na ndugu yako mna ugomvi mkubwa sana. Hivyo sihitaji muingize katika mambo yenu katika kazi yangu. Mimi nakuamini sana 100%. Sawa sawa. Haya, tekeleza wajibu wako.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Habari ya kufuata familia yangu iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia wewe? Ipo siku nitakukomesha.
Hivi kati yangu mimi na wewe nani mwenye nguvu? Unajisaulisha eh?
Oh. Wewe una nguvu eh?
Hivyo yani huamini kuwa mimi nina nguvu bado? Hizo nguvu ulizokopo nazo ungewekeza sana kwenye kulinda familia yako na sio kwangu, sawa? Mwili usikudanganye wewe dada yangu. Unajua kabisa baba mwenyewe ananiamini mimi kuliko wewe.
Wewe ni mtoto mdogo sana. Dawa yako ipo jikoni.
Labda sio Maimuna mimi, ila kama hili jina nimepewa na mizimu. Ha, kila mtu acheze mechi zake tuone nini kitatokea.
Shoga yangu mzigo ndio huu hapa.
Tulivyo hivyo madili yote niachie mimi. Mimi ndo nitamaliza A, B mpaka C.
Haya, poa, twende basi.
Atwende.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri.
Hivi kati ya mimi na Maimuna nani bora kwako?
Kati yenu wote hakuna aliye bora zaidi. Nyote ni watoto wangu.
Sawa, wote ni watoto wako. Iweje Maimuna akawa na nguvu kubwa zaidi ya kunizidi mimi, na wakati mimi ndo mkubwa kwao?
Kinachokuponza wewe ni tamaa, na hiyo tamaa ulionayo itakuponza sana.
Nishaipata njia ya kumzidi nguvu. Kaa kwa kutulia.
Yaani najuta kujiunga na hii kazi. Mara 10 ningeenda kujiunga jeshi kuliko hii kazi ndugu yangu. Yaani zidi siku zinavyoenda, mazingaombwe mazingaombwe. Muda unaweza kusema pengine labda usingizi. Haya vituko kila siku. Yaani wewe ndio unatafutia hii kazi, wewe hapo. Mimi niendelea kubeba zangu mkaa sasa hivi na beba zangu mkaa kila baki moja kimoja na pishana mali asili kila siku fresh tu. Umeenda hapa tunalinda geti jumba kubwa tunaonekana nje matajiri. Kumbe ndani tunateseka tu hatulali.
Yaani usichokijua mwanangu, mimi siku yoyote kuanzia hiki leo tunavyoongea mimi nakuacha.
Ah, kuona ni acha unaondoka.
Hapo
Walai tunaondoka wote. Yaani
hapo mimi nadili mama mkali alikuja hapa.
ha?
Yaani kuna issue naisikilizia kisha tiki tu.
Sasa kipindi nasikilizia hiyo issue, mimi sijaweka phone masikioni. Tusikilizie wote.
Nani?
Hawapo wenyewe. Bwana koma wewe. Ah, geti la baba yako hili. Mimi kuna muda unajua tunaingia ndani wataniuzi mtatani.
Mzee. Sasa yule mzee tutakanyaga.
Lakini mdomo anza kitu kweli. Ah, tunakuja.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu. Jasiri wa maisha, jasiri.
Bamkali, yani kama nilivyokuambia, jambo ndo lipo haswa. Mtoto yupo nje na hela. Hapa nakusikiliza wewe.
Hapo hakuna cha kunisikiliza. Yaani hapo cha kwanza kabisa twende kibonde maji pale tukasafishe koo.
Wacha wewe tena na mambo ya bata. Haya. Tunamwachia mwenzio pale. Basi twende.
Hadi sehemu za kufanyia kazi analeta viswaswadu. Aya. Hey. Eh. Ana haina shida. Ili chizi. Yaani inaniaga mimi kabisa naenda kuchachua. Mimi nimekaa ndani na ugumu wangu na likodolea mijicho tu. Sasa huku tunapoelekea tafanya mimi nianze kumbaka ule mzee. Huu upwiro ukizidi sana huu. Ah, haki ya Mungu.
Najua una shida, ila mimi nitakusaidia.
Sasa unawezaje kunisaidia wakati kabisa unajua mimi nipo ndani ya agano na baba yako ndio kanitia katika agano hili?
Mimi ni mtoto wake na udhaifu wa baba yangu naujua. Kwa hiyo mimi nitakutoa kwenye agano.
Sasa niliambiwa nisitumie zile pesa na mke wangu amekimbia nazo. Yaani sasa sielewi hapo nafanyaje.
Masharti ya ile pesa kwa kila mtu atakayeitumia, agano lake ni kifo. Kumbuka wewe upo kwenye agano, kifo kwako hakikwepeki.
Kwa hiyo hata mimi nitakufa, si ndivyo?
Ukifata masharti yangu nitakusaidia.
Basi sawa. Mimi nipo tayari kufanya kazi yako, ila kwa sharti moja. Nikimaliza kazi yako na kwenye agano pia nitoke.
Sawa, hakuna shida, nitakusaidia.
Kuona hapo moyo ukapiga solo, ulinicheka pole, nikasahau hata home. Mji huu ni mzito, lakini wewe ni light. Ukinisogelea karibu, naanza kusahau the fight. Usiku una siri, lakini macho yako wazi. Nikipotea ndani ya kele, wewe unaniita wazi. Usiniache nikae peke katika hii hali. Nipe jibu moja tu, tusivunje imani. Nimechoka na stori zinazozunguka tu. Wewe ni hatari, lakini naipenda tu. Self love mapenzi, usiniache leo. Self love mapenzi, moyo wangu ndio wako. Self love mapenzi, nikiita unajua. Self love mapenzi, bado naita usiku. Self love mapenzi. Self love mapenzi. Kwenye simu yako nawaona watu wengi, lakini macho yako yananiambia ni kweli. Ukipanda hasira, mimi hupunguza kasi na kulinda kimya kimya, hata bila kelele nyingi. Nimeweka jina lako ndani ya kifua.
Karibu sana, sema shida yako.
Mganga, nimekuja hapa na tatizo moja. Naomba unisaidie mganga. Maana niko na mpenzi wangu huyo. Tumepanga dili. Tukamtapeli mjinga mmoja hivi, maana yuko na hela afa na matumizi nazo. Sasa baada ya kutapeli zile pesa, mwenzangu kakimbia. Halafu sijui hata yuko wapi. Kwa naomba unisaidie mganga. Nataka nimpate.
Nakuonea huruma sana kwa sababu ndani yako kuna roho ya maiti. Hizo pesa ulizozitumia ni za mizimu, na kila atakazotumia lazima afe.
Kufa tena mganga? Unasemaje pesa ni za mzimu? Ingawa tuliyemuibia ni bwanake na rafiki yangu. Mganga, nakuomba unisaidie. Nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachohitaji mganga. Nipo tayari.
Sina cha kukusaidia, ila tumia siku zako zilizobaki kama mnyama.
Mganga, nakuomba mganga. Nakuomba unisaidie mganga. Wewe ndio usaidizi wangu uliobaki la mwisho. Ndio maana nimekuja kwako mganga.
Unaweza kwenda.
Sawa mganga, japokuwa umekataa kunisaidia.
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni
Kwa Masepetu. Vipi tena?
Mambo.
Poa.
Samahani. Naomba uniitie rafiki yako.
Wewe umechanganyikiwa eh? Wewe si kumfuata hapa mkaondoka wote kwenda kushenyentana huko, sasa tena unakuja kumfuata tena hapa.
Toka tulivyoondoka naye, sijamuona tena.
Sasa kama hujamuona mimi ndo nikuulize wewe yuko wapi? Maana hapa hajarudi. Mimi muda wote nimeganda peke yangu tuna mgeti hapa. Hajarudi popote hapa. Eh?
Mimi nikajua irudi huku kazini kwake.
Hajarudi.
Jamani hela zangu. Yaani rafiki yako kunibia mimi
Amekuibia pesa?
au basi.
Hi? Wewe Masepetu bwana. Yaani kapewa utamu mtoto. Halo jamaa ule itakuwa kamuibia kweli. Ya jamaa ukilembea kidogo tu ule. Si bora angebaki na mamnunu tu. Kaanza kutafuta wanaume wa getini wana akili. Mbwa nini?
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Karibu sana kwenye chama changu. Naona unahangaika.
Chama?
Ndio.
Chama cha nini tena?
Ni chama changu. Wewe hujui pesa unayotumia ni pesa ya mizimu? Kwani ulipoenda kwa mganga amekwambia nini?
Mganga. Na umejuaje kama nimeenda kwa mganga?
Mimi lazima nijue. Na tayari nimesha kusajili kwenye chama changu.
Mbona unazidi kunichanganya? Huyo mganga kanichanganya. Na ndio unazidi kunivuruga.
Uko tayari?
Mimi nipo tayari.
Na kama usingekuwa tayari lazima ningekupeleka kikundu juu. Sawa?
Jasiri wa maisha, jasiri. Mimi ni jasiri wa maisha yangu.
Mume wangu naomba unisamehe. Ni shetani tu kanipitia, sitorudia tena. Mume wangu naomba unisamehe. Mimi rafiki yangu tu ndo kanishawishi, lakini mimi sinaga hayo mambo. Kanishawishi nje kuchukua hela tukatumia, sasa mwisho nikaja kanzulumu. Naomba nisamehe mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu. Na usijali kuhusu hilo. Cha kufanya urudi nyumbani tu. Wewe sio mimi nafaidi zile pesa. Kwa hiyo kila mtu atabeba msalaba wake.